Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nahmaduka ya man awdahta lana subul alhidayah wa azhata an basairina alghishawata alghiwaya. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu shahida wa mubashshiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wa ala al-ashabi alladhina hajaru al-awtana yabtaghuna min Allahi al-fadla war-ridwana wal ashabi alladhina awaw wa nasaru wa badhalu li'izaz ad-din ma dakharu wa ma jama'u. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ime ni lazimu kurekodi video hii katika mlango wa dharura, na malengo makubwa ni kubainishia umma na hasa kwa viongozi, na kiongozi ambaye kwamba nayemkusudia kiongozi wangu, shekhe wangu, mwalimu wangu, shekhe langu, Shekhe Kibande. Na nasaha ninazotaka kumpa ni baada ya yeye kutoka wazi katika jamii na kudai ati anatoa nasaha kwa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Nafikiri clip yake iko wazi, kila mmoja ameiona, ameisikiliza. Na katika nasaha zake kaanza na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hii inatoka kwa Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Dari radhiyallahu anhu, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Kwanza hapa tubainishe kwanza kama yeye alivyosema kwamba mubtada na khabar, kwamba mubtada imekuja na alif na lam, kwamba inamaanisha sifa. La, kwanza katika hili mwalimu wangu utakuwa umesahau. Ulama ul-balagha wanatuambia jumla inapokuja khabari na mubtada au mubtada na khabari vikaja na alifu na lam, bimaana hiyo ni maarifa. Na inapokuja mubtada na khabari maarifa, maana yake inakuwa min babil hasri. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya hasru katika hadithi hiyo. Maana yake mfano wake ni kama kusema madinu illa nasiha. Lakini pia inapokuja katika jumla maarifataini, ukawa unaelewa kwamba hii ni min babil hasri. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekifanya kwamba amefanya hadithi hii au maelekezo haya ambayo kayatoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefunga maelezo madinu illa nasiha. Lakini pia lazima utubainishie shekhe kwamba dini ni nasaha. Dini ni nasaha, naam. Dini yanqasimu ila qismaini, lazima utuambie ni kismu gani ambayo wewe umeikusudia kuileta. Lazima utanabishie umma hicho unachotaka wewe kukisema au ulichokisema kipo katika mlango gani wa dini au ipo katika fungu gani la dini, kwa sababu dini ina makundi mawili. Kuna dinun amal wa dinun jaza. Kwa hiyo lazima utuambie ni dinun amalin ambayo wewe umekusudia au dinun jaza, lazima utuelezee. Lakini pia shekhe wangu Shekhe Kibande, nasaha zangu kwako ni kwamba ulichokifanya sio adala, hujafanya uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu umesema hapa, na ndivyo ilivyo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kusema adinu nasiha, masahaba akamuuliza liman ya Rasulullah? Akasema Mtume Muhammad sallam lillahi Walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimina wa ammatihim. Sasa umekuja katika klipu ukasema wewe unamzungumzia shekhe wa mkoa tu, halafu wengine hawa utawanasihi sehemu nyingine. Hapana, jambo hili hujalifanya kiuadilifu. Kwa nini? Kwa sababu shekhe wa mkoa ni mtu ambaye kwamba tunaamini katika baadhi ya vikao, katika baadhi ya majambo yanayohusu Uislamu, weye ni mmojawapo wa mwalikwaji wake, huwa anakualika shekhe wa mkoa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mnafahamiana vizuri. Kwa mantiki hiyo ofisi unazifahamu za BAKWATA. Imekuwaje uje huku uyazungumza maneno haya katika mlango wa nasaha, halafu ushindwe kufika ofisini kwenda kumpa nasaha shekhe wa mkoa, ikiwa ni kweli unaitikadia kwamba hizo ni nasaha za ikhlas? Lakini pia vile vile shekhe wangu, kwamba umesema wengine utawanasihi sehemu nyingine. La, huu si uadilifu. Malengo ni kumchafua shekhe, malengo ni kumchafua shekhe, kwa sababu uadilifu ilikuwa inatakiwa uwanasihi na wale waliotaka kujaribu kuvuka mipaka, ungewanasihi publicly. Haiwezekani shekhe wa mkoa unakuja kumnasihi publicly, halafu hao wengine kwamba utawanasihi sehemu nyingine. Huu si uadilifu. Kuweni na adala. Lakini pia shekhe wa mkoa hajajivunjia heshima na wala heshima yake haijashuka. Kwa nini? Kwa sababu alichokifanya ndio sahihi. Umezungumzia mkataba wa Hudaibia. Naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia mkataba na Makuraishi, wale mabwana ambao kwamba walimziwia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya hija. Lakini swali baada ya hapo, Fathi Makka, tuzungumza Fathu Makka, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa kishindo kikubwa, hakuingia kimkataba wala hakuingia kwa kuomba, bali Mtume alichokifanya aliingia na jeshi kubwa kwenda kuifungua Maka. Sasa unaposema shekhe wa mkoa kwa heshima yake alikuwa anatakiwa atume watu waende wakazungumze wafanye kadha, lakini si vile alivyofanya kwa kupitia mfano wa mkataba wa Hudaibia. Umesahau shekhe kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliingia Maka na jeshi kubwa, akaingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nataka nikwambie, sio kwamba hamjui, mnafahamu kwamba kabla ya shekhe kwenda pale kuna mazungumzo yalikuwa yakiendelea kabla ya tukio hilo. Waliitwa hawa mabwana wavamizi wa msikiti, kwa sababu wao kimsingi kihistoria wao ndio wamevamia, ni msikiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Walipotaka wao kubadilisha kupeleka katika trustees, ndio ikawa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu BAKWATA hiyo mlioizoea si BAKWATA hii. Mukataka kubadili, wakataka ni mabwana kubadili kutoka umiliki wa BAKWATA kwenda katika trustees. Sasa ndio jambo ambalo likaja kuwa ni mtihani, shida. Katibu wa mkoa akagoma jambo hilo, lakini pia shekhe wa mkoa akatumia busara na hikma, akawaita wakawa wanazungumza na bodi ile ya wadhamini, kazungumza nao, lakini kwa jeuri na kejeli walizonazo ndizo ambazo zikapelekea shekhe wa mkoa kusimama kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikubali mkataba, lakini baadaye Mtume alirudi na nguvu. Ndivyo alifanya shekhe wa mkoa. Kwanza kawaita zaidi ya vikao 5, 6, 7 kakaa nao. Baada ya hapo kuonekana ni majeuri na kujiita wao ni wazawa. Kwanza kwa hili shekhe, unatakiwa uwanasihi wale. Swala la uzawa katika dini linatokea wapi? Haya mambo ninyi mashekhe mnayaona, lakini hamtaki kwa sababu ni watu wanaofungamana na ninyi, ndio mnajitokeza kimasomaso na kuwasema au kuwazungumzia viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa nini? Kwa sababu hawa wa upande wa pili ni watu mnaofungamana nao. Haya masuala ya uzawa yanatoka wapi katika dini? Ingekuwa ndivyo, nikupe mfano mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoka Maka aenda Madina. Sote twafahamu Uislamu umepata nguvu Madina.
Kule Madina kulikuwa na makabila mawili yapigana, Ausi na Khazraj. Je, Mtume alikuwa ni katika kabila gani katika hayo mawili? Lakini Mtume Muhammad sallam ameingia pale akaunganisha makabila na akapata izza kubwa mpaka leo Uislamu ukatufikia sisi kupitia Madina, kupitia kule ugenini alikokwenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ile jambo la mwanzo ambalo kwamba shekhe haujafanya adala, hujafanya uadilifu hata kidogo, na malengo yako ni makubwa ya kumchafua shekhe. Lakini nataka niseme shekhe hawezi kuchafuka kwa sababu alichokifanya shekhe ndicho chenyewe. Lakini pia shekhe, je, walichokifanya hao mabwana ni sawa sawa? Kujaribu, walitaka kujaribu kuleta vurugu, jambo walilofanya ni sawa? Jambo la mashekhe zetu, Sheikh Kibande na mashekhe wengine, ni kwamba mumekuwa na kasumba ya wale wanaokuungeni mkono kuto kuwarejesha katika utaratibu aliofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia Bwana Mtume anasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia innaka la ala khuluqin adhim. Tazama aya hii, vyombo vilivyojaa katika aya hii. Lakini pia ukisoma Imamu Ali karamallahu wajha asema al-adab la yubaa wala yushtara, adabu haiuzwi wala hainunuliwi adabu, bal huwa tabi'un fi qalbi kulli man turab, isipokuwa ni tabia asili iliyomo ndani ya mtu ambaye alielelewa ukweli wa maadili. Laisa alfaqiru man fuqida adh-dhahaba innama alfaqiru man fuqida al-akhlaqa wal-adaba, si fakiri yule aliyekosa fidha, amekosa dhahabu, kakosa diamonds, kakosa vitu vya thamani. La, fakiri ni mtu ambaye aliyekosa adabu na tabia. Sasa hii tabia ya kuwajibu mashehe hovyo ni watu ambao kwamba wana mlengo wa ninyi mashehe wa Kiwahabi. Lazima na ili lazima tuzungumze ukweli, lazima tuliseme ukweli, kwa sababu Shekhe Kibande, shekhe wangu, kuja kulisemea hili mtandaoni na kumsema shekhe, alafu wale ukasema utasemea pembeni, tafsiri yake unawaunga mkono kwa namna moja au nyingine, ndiyo maana yake. Sasa hii ndiyo tabia ya dini, ndiyo tabia ya Uislamu. Hawa watu kuja kuwazogoa viongozi wa dini, huu ndio Uislamu au ni tabia za kikafiri? Atiu Allah wa atiu Rasul, mtini Allah subhanahu wa ta'ala na mtini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliofuata pale wale ambao kwamba wanakusimamieni majambo yenu, viongozi. Na ni kwamba shekhe wangu Sheikh Kibande, kuna kauli pale umeisema kwamba hii kauli umerudia rudia, unasema shekhe wa mkoa wa Mwanza kupitia BAKWATA, unairudia kupitia BAKWATA, kupitia BAKWATA. Sijakuelewa, unamaanisha kwamba wewe humtambui kama ni shekhe wa mkoa au namna gani? Lazima uliweke sawa ile jambo unaposema kupitia, kupitia, kupitia. Je, unatambua kama ni shekhe wa mkoa au hutambui kama yeye ni shekhe wa mkoa? Kwa sababu unaweza ukawa unafanya mafumbo fulani, unaficha ficha baadhi ya vitu, lakini pia hakuna mtu mkubwa ndani ya Mwanza hii ambaye anatakiwa ashukuriwe kama shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassani Musa Kabeke. Kwa nini? Kwa sababu tunatambua shekhe wangu Sheikh Kibande, kuna majambo yalikupata wewe, kuna jambo lilikufika wewe, wa kwanza kuja kukutetea akakupa kipaumbele cha kukutetea alikuwa ni shekhe wa mkoa Sheikh Hassani Musa Kabeke, ambaye wewe umejitokeza leo kumnanga hadharani kwa yale ambayo kwamba wewe unahisi ya kwamba unapatia, lakini shekhe unakosea sana. Shekhe huyu anatakiwa kikweli tumuombee Mungu aendelee kumweka kwa jambo kama lile. Shekhe kama si shekhe wa mkoa Sheikh Kabeke, shekhe mpaka dakika hii ungekuwa bado hatujakuona mtaani, lakini ni jambo mwenyewe unalifahamu, unalijua vizuri. Kwa shekhe, nataka nikunasihi, wewe ni shekhe wangu, mwalimu wangu.
Kuwa mwadilifu na mashekhe wengine kama wewe, kuweni na adala bila kutazama haki, baki haki hata kama anayedai hiyo haki ni mtumwa, na batil baki kuwa ni batil hata kama huyo anayefanya batili ni mtu tajiri mwenye mipesa au ni mtu anayekuunga mkono katika madhahibu yako. Wa kile kilichofanyika pale Masjid Nur ni jambo la kihuni, sio la dini wala sio la sunna. Kiongozi mkubwa kama yule, wanakodiwa vijana wahuni, wanamzomea, wanafanya kadha. Alafu Sheikh Kibande msomi, tunaamini ulikosoma ni kwamba una ilmu, unakuja mtandaoni kwamba unamnasihi Sheikh. Tulitegemea na saa zako zijikite kwa waumini, kuwa nasihi wa waumini wawe na adabu na viongozi. Laula alulama lakana nnasu mithla albahaimi, kama si wanavuoni basi watu wangekuwa mithili ya wanyama. Yule ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi mkubwa. Na uongozi ni kwamba amempa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaingia katika uongozi bila Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka. Na sisi wote tunajua, tusoma masomo ya tauhid, tuelewe majambo haya. Kwa Sheikh, mimi nakunasihi mche Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwe na uadilifu Sheikh wangu, kuwa na adala. Hawa mabwana sisi tunajuaje kama utakwenda kuwa nasihi kwamba utawanasihi sehemu nyingine? Kwa nini usiwanasihi hapo hapo? Na mimi kwa kumalizia, watu wanaweza kusema sasa wewe mwenyewe mbona umemjibu mtandaoni? Naam, Waswahili unena mwiba hutolewa pale ulipochomea. Sasa kwa kuwa Shekhe Kibande kaja kumnasihi shekhe mtandaoni, nasi twamfuata mtandaoni, hatuwezi kwenda kumfuata huko. Lakini kama angemfuata shekhe ofisini akamnasihi shekhe kimya kimya, kulikuwa hakuna jambo tena, na wala hayo angebaki ni wao wawili tu, wala jambo sio. Lakini leo jambo limetoka, basi huko huko aliko kwenda shekhe na si huko huko tumefika. Hizo ndio nasaha zangu kwa shekhe. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusiangalie upande gani tuunga mkono, tuangalie haki iko wapi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.